Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Bwana, inasemwa kwamba wanamtaka Ibenge kuja kufundisha katika klabu hiyo, na kocha huyo kwa sasa anakinoa kikosi cha Al Hilal ya Sudan, huku ikisemekana kwamba wameridhishwa, kuridhishwa nao, yani klabu ya Azam inaridhishwa na kocha huyo, lakini pia kocha naye anaridhishwa na mipango ya Azam. Je, ni mtu sahihi kwa wakati sahihi kwa sasa ndani ya Azam FC, Raymond?
Ni nonsense coach. Yani ni non nonsense coach. Ni coach ambaye huwa hakubali ujinga kwenye timu yake. Ni coach ambaye akitaka kitu chake anahitaji kukipata kwa wakati. Ni coach ambaye anapenda wachezaji wajitume kwa 100%, na ndio maana unaweza ukaona kuna kipindi Simba na Yanga zishawahi kuhusishwa naye. Kuna kipindi alikuwa hadi picha zinasambaa yuko na Barbara Gonzalez, kipindi hiyo ni CEO wa klabu ya Simba. Kuna kipindi hichi hichi juzi juzi tu hapa Young Africans wamehusishwa naye kutokana na Miloud Hamdi, inasemekana ataondoka baada ya msimu kuweza kutamatika.
Ya msimu
Ni kocha ambaye daraja lake ni la juu. Ashawahi kuwa hata kocha msaidizi timu ya taifa ya Kongo kipindi kile wako watatu sijui, ashawahi kuwepo katika benchi la ufundi la timu ya taifa ya Kongo, mpaka unaaminiwa kuwa kocha ya timu ya taifa ya Kongo, timu ambayo ina wachezaji wakubwa kutoka EPL, kutoka Ufaransa, kutoka Spain, kutoka mataifa mbalimbali, Ubelgiji.
wa DR Congo.
Unaaminiwa hapo, ina maana inatakiwa una quality na uwezo wako wa kimbinu unatakiwa kuwa mkubwa sana. Nafikiri it's a big step na big statement kwa Azam, na kama alivyoweza kusema mtavurugwa sana raundi hii. Na statement ambayo wameanza nayo, kama kweli watakamilisha dili la Florent Ibenge kuwa kocha wao mkuu, ina maana tayari watakuwa wamejiweka level moja kwanza na klabu ya Simba na Yanga, kwa sababu wao walikuwa washawahi kumhitaji kocha wa namna hiyo. Ina maana hao ambako alimhitaji, ina maana ni kocha mwenye ubora. Swali pekee linakuja, je, kutakuwa kuna tools za yeye kufanya vizuri ndani ya klabu ya Azam? Je, ile mentality ambayo tumekuwa tukiona ndani ya klabu ya Azam kwamba watu wakifika pale ni kama anakuwa relaxed, ni kama watu wanakuwa wameenda kwamba okay, sisi tumekuja kutembea hapa au tumekuja kupiga pesa, ataweza kuitoa?
Kila pale.
Kwa sababu kinachowakwamisha Azam sio quality players. Wana wachezaji ambao ni wazuri, lakini wakishafika pale ni kama kuna kurelax fulani hivi. Sasa Florent Ibenge jukumu lake la kwanza kama akifika Azam ni kuhakikisha anabadilisha ile mindset yote ya wachezaji ambao wako nao pale. Lakini pia yeye anakuwa very strict kwenye kuzungumza ni nini anakitaka, kuanzia kwa watu ambao wako juu yake, lakini pia hata kwa wachezaji. Kama atafanya hivyo, nafikiri kuna nafasi anaweza akafanya vizuri. Huyu ndo Florent Ibenge ambaye anaenda deep kwenye michuano ya kimataifa regardless kwamba nchi yake haina ligi ambayo timu yake inatoka. Nikiwa nazungumzia Sudan, wao wanakuwa wanaomba wanashiriki ligi fulani au wanashiriki mechi za kirafiki, lakini kwenye michuano ya kimataifa hawatoki raundi za awali, tofauti na timu zetu ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kama watampata, watampa right tools na atafanikiwa kubadilisha ile mindset ya wachezaji pamoja na viongozi wa klabu ya Azam, basi inawezekana sasa tukaanza kusema okay, msimu ujao ama msimu miwili mbele, kama atakubali kuendelea kumwamini katika kile ambacho ataanza nacho, Azam anaweza kuwa competitive enough kwenye ligi yetu.
Unafikiri anaweza akawa Pep Guardiola wa City aliyekuja kuleta heshima ndani ya City kwa hapa sisi tukilinganisha na hivyo?
Haitakuwa ya kufumba na kufumbua, si ndio? Ni miaka miwili ndani ya Azam FC, lakini anahitaji zaidi kuweza kupata muda kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kutengeneza timu imara.
Si kitu cha mara moja.
Ilikuwa ni simple labda kwa Nabi kuirejesha tena Yanga kwenye mataji kwa sababu ya mentality ya aina ya timu, lakini pia na aina ya viongozi wengi walikuwa wanahitaji kuweza kushinda kuliko kushindwa, na ndio maana Nabi alitumia miezi 6 ya mwisho msimu uliofuata alienda kaenda akachukua nini ubingwa.
Akachukua ndoa.
Lakini shida yangu ni kwenye project tu ya Azam, kwa sababu Zaka alishawahi kutuambia kwamba ndani ya misimu mitatu Azam inaweza ikaanza kuchukua Mataji. Na future ilikuwa ipo kwa upande wa Yusuf Dabo ambaye alikaa kwenye timu zaidi ya mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Baada ya hapo akaja wakamuondoa. Lakini baada ya Dabo wameingia makocha kama wawili ambao nao pia ni bandika bandua. Baada ya hapo ndo anakuja kwenda kumpata nani?
Mm.
Ibenge. Sasa Ibenge atahitaji muda, atahitaji pia wachezaji na kuzoea pia mazingira hapa, lakini kama atafanikiwa na atakuwa kwenye upande wa njia sahihi, ni muda sasa, kwa sababu naamini kitu ambacho Ibenge alichokuwa nacho ni ushawishi pia kwa upande wa wachezaji wakubwa, kitu ambacho pengine inawezekana Azam walikuwa na wanakikosa.
Mm.
Unaweza ukawa na timu nzuri ina bajeti nzuri, lakini kuwashawishi sasa wachezaji wakubwa waje kwenye upande wa timu yako, ama kuwashawishi wachezaji wakubwa wabakie kwenye upande wa timu yako, bado ikawa iko changamoto kwa hapo.
Mm.
Naamini kwa sasa Feisal bado hajasaini mkataba wote, sio Azam, sio Yanga, sio Simba, sio Kaizer ambayo imekuwa inatajwa kuweza kumhitaji, lakini kama Feisal kwa sasa unampelekea project, bwana sikiliza, sisi tunataka kuongeza mkataba na malengo yetu ni sisi kuchukua ubingwa.
Mm. Mm. Wanamhusisha bwana baki
Kuna mtu ambaye tumemleta hapa kama Florent Ibenge. Kuna possibility kubwa mchezaji akaamua kuweza kusalia.
Mm.
Jana tulikuwa na story ya Jibril Sillah, si ndio?
Ah.
Yeah.
Mm.
Kugomea zaidi hata kuwasikiliza Azam. Lakini naamini kwa hizi siku mbili ukimfuata Sila ukamwambia bwana sikiliza, sisi tunataka ubingwa na kulitaka hili tumemleta kocha wa mataji huyu hapa, kwa sababu ukiangalia Ibenge kashafanikiwa kuweza kushinda kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane, lakini kutokana pia na uwekezaji mzuri msimu huu pia wamemaliza wakiwa machampions, si ndio?
Mm. Huyu hapa. Mm. Eh. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye kwanza ni mshindani, anapenda kushindana, lakini anaamini kwamba kila season inapoisha anatakiwa nimalize nikiwa na taji mkononi.
Mm.
Kwa hiyo naamini uwepo wa Ibenge tu pekee na pengine akawa ni scouting mzuri, kwa sababu sifa ya Kongomani walimu wengi pia ni mascouting hao hao.
Taji na kiasi gani? Eh. Maskauti.
Ndio maana unaona Zahera aliwaleta kina Makambo, baada ya Makambo kuperform vizuri akamuuza akaenda Horoya.
Mm.
Kwa hawa pia ndo wamekuwa ni sehemu ya mascouting pia katika upande wa wachezaji wengi wa Kikongo.
Ni
Pengine inawezekana tukashuhudia wachezaji wengi wa Kikongo wakianza kuingia ndani ya kikosi cha yes.
yeah. Ni kocha ambaye anaweza akaleta hata ushawishi kwa wachezaji wazuri wakubwa tu akakuvutika kwenda Azam.
Yani kwa sababu hawa wote waliopo hapa Tanzania hakuna ambaye asiyemjua Ibenge.
Mm.
Na nishie kumuona mpaka hata Mayele anamuita Faza nani Ibenge.
Mm.
Yaani kule wanamchukulia kwa heshima kubwa sana, kwa sababu pia ukiachana tu naye kufundisha baadhi ya timu kama AS Vita, lakini kama Raymond alivyozungumza alikuwa pia kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Kongo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wale wanachukulia kwa ukubwa zaidi.
Okay. Ni sasa na kocha ambaye wengi wangependa kufundishwa naye kwa kule barani Ulaya, Jose Mourinho, ndo kama kina Ibenge hao
Yaani Ibenge, no. Ibenge ni kama vile Ferguson.
au Ferguson.
Yes, kwa sababu Mourinho tumeona akitofautiana sana na wachezaji.
Eh. Na, okay.
Ila kwa Ferguson alikuwa na uwezo hata kumpiga mchezaji na asijibu chochote, akatulia kwa kimya.
Sawa sawa. Bwana, bado tupo katika